Mtazamaji wa Ayoma Media, tuzungumze na msemaji wa klabu ya Azam FC HASHIM IBWE atueleze tu maandalizi yao mara baada ya kuwasili hapa mkoani Tanga kuelekea mchezo wa nusu fainali kombe la ngao ya hisani ambao utachezwa siku ya tarehe 9 Jumatano dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Mkwakwani hapa Tanga. Tayari wamewasili, nini ambacho anatueleza hivi sasa? Hashim, habari yako?
Safi.
Poleni kwa safari.
Mungu mwema, nafikiri tunastahili pongezi zaidi kwa sababu tumekuja tukiwa tuko fiti, tuko tayari, hatuna majeraha yoyote, timu yetu iko tayari kwa ajili ya huo mchezo. Kwa hiyo everyone is happy, na niko na afisa habari wa kwanza kupanda ngamia.
Afisa habari wa kwanza kupanda ngamia. Zaka, njoo bana utoe experience. Unajua vijana kama wana utani.
Afisa habari wa kwanza kupanda ngamia nchi hii ni huyu bwana, wengine waliiga.
Tena mimi nimepanda ngamia kwenye nchi ya ngamia. Ukisoma vitabu vyote vinazungumzwa ngamia Misri.
Wewe bwana mimi.
Misri, yani kule ndo kwenye origin ya ngamia. Yani ukisikia ngamia mnyama mtakatifu, huo utakatifu wake ni Misri. Akitoka nje ya Misri sio mtakatifu. Yani samaki ni kwenye maji ndio samaki anakuwa na nguvu. Ukimtoa kwenye maji samaki nguvu hana. Sijui unanielewa? Mimi nimempanda ngamia Misri kwenye mapiramidi. Sio tu hivi, kwenye piramidi. Sijui piramidi unajua maana yake nini? Kwa ngamia wote ukimkuta sehemu nyingine yoyote sio ngamia huyo.
Unawaambiaje vijana hawa?
Na uhalisia
Huyo labda nga 50, nga 30, ngamia ili ifikie 100.
Hapa.
Yule nga 40 yule.
Ngamia wangu.
itakuwa
Tanzania tena.
Hakufika 100 yule, nga 40.
5 hivi.
Ngamia ni Misri, ngamia ni katika Bar Arab. Unajua Bar Arab? Bar Arab. Nani?
Alikamwe alipanda Tunisia.
Okay. Nani alipanda?
Kama yeye alikuwa anafuatilia
Nani alipanda? Alipanda kabisa au alipiga picha kwenye sanamu ya ngamia?
Alimuona kaka yake.
Ulimuona ngamia anatembea?
Afu ngamia yule alikuwa mtoto yule.
Kwa sababu unaweza ukapata yule Ali Kamwe alipiga picha kwenye sanamu ya ngamia.
Na picha.
Hakupanda ngamia. Ngamia umuone anatembea, yani uone kabisa anatembea anakwenda ndo ngamia.
Ahmed.
Zaka utanimalizia mahojiano hapo, toka nenda.
Hashim, mmewasili sasa. Tueleze nini ambacho kinakwenda kujiri kabla ya siku yenyewe ya tukio na kabla ya kesho.
Tuna siku moja tu hapa ya recovery na ni tarehe 8. Alafu baada ya hapo tunauendea mchezo wa kwanza tarehe 9. Tumekuja kushindana, hatujaja kushindwa wala hatujaja kushinda moja kwa moja, kwa sababu tunaamini kwamba kila timu ambayo iko hapa ni timu ambayo ina maandalizi mazuri. Kila timu ambayo imekuja hapa ni timu ambayo ina dhamira na hii ngao ya jamii. Kwa hiyo tunakutana timu bora 4 za msimu uliopita kwenye ligi kuu. Nadhani ni kwa sababu tunastahili kuwa hapa, ndio maana tutaonyesha Watanzania mechi nzuri. So we are all ready. Tutapumzika kwa siku moja, tutafanya mazoezi hayo siku moja, na tukitoka hapo basi tuangalie tunaweza kuvuna nini kwenye mechi ambayo tunatarajia kuanza na mabingwa Young Africans.
Malengo yenu ni yapi kwenye kombe hili ambalo kuna nusu fainali, mshindi wa tatu na fainali?
Ni kwa mara ya kwanza tunacheza kombe likiwa kwenye mfumo huu. Again tuna appreciate juhudi ambazo zinaendelea kufanyika na mamlaka zetu za soka, kwa sababu kwanza tunaamini kwa namna moja au nyingine itathibitisha ubora wa timu kwa mchezo zaidi ya mmoja. Unajua kuna wakati unaweza ukaifunga timu nyingine kama sisi ambavyo tulipiga Simba michezo miwili msimu uliopita, mmoja kwenye kombe la shirikisho, mmoja kwenye ligi, alafu wakapata draw kwenye ligi tena. Hatujabahatisha. Hatujabahatisha kwa sababu Simba nao ukitoka kusema tucheze kesho tunacheza vizuri na waambui kitu. Tukicheza mechi kama ambavyo tunacheza kwenye mfumo unaofuata, maana yake ni kwamba tutapata atakuwa ni Msindo tu, Pascal Msindo.
Zuberi Foba.
Foba. Kwa haya Zuberi Foba golikipa wetu ambaye anatengeneza sehemu ya wazao. Lakini kama tunacheza mashindano haya kwa mtindo huu wa kwamba kuna mechi ya kwanza ya kujijaribu na mechi ya pili ya kujitathmini, obvious tunakwenda kuwa na mashindano mazuri. Kwa hiyo aim yetu ni kuchukua hii ngao ya jamii, na tutaichukua vipi? Ni kuanza na vigogo Young Africans. Ukitoka kwa vigogo Young Africans tunakwenda kwa upande wa pili kwenda kuangalia kwenye finali tunavuna nini. Lakini naomba niwape Watanzania exclusive. Hamis, ngoja niwape Watanzania exclusive hapa.
Super exclusive.
Kama ambavyo mnajua, leo umeniona kwanza dress code yangu juu mpaka chini.
Dress code ya HASHIM IBWE, black and white.
Sasa hii jezi full house na jezi unayoiona amevaa bwana Hamisi hapa, huyu ni miongoni mwa watu watatu waliokaa chini wakatengeneza full kit ya Azam Football Club unayoiona msimu huu. Jezi adimu zaidi ya dhahabu ilisuggestiwa rangi na mmiliki wa timu yetu Abubakar Bakhresa.
Alafu baada ya hapo vijana wetu wakaingia kazini. Hamisi Saleh ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi kwa umakini wa hali ya juu, yuko yeye na Nzawila wakishirikiana pia na meneja wetu wa masoko wa Tunga Ali. Kwa hiyo wapewe maua yao wakati bado wako hai.
Ile mazoezi nani ile katoa hiyo idea?
Hamisi, jezi ya mazoezi nani kawaza? Ya gold sasa na nyeupe.
Wote tumekaa pamoja na Tunga tuka design, alhamdulillah tunashukuru Mungu kila kitu kimeenda fresh.
Ile mazoezi na gold na nyeusi.
Vyote vimetengenezwa kwa wakati mmoja.
Na ndo sababu wewe hujaenda hata pre-season.
Pre-season kwa sababu nilikuwa na kazi kubwa sana ni ya kuandaa vitu, kuandaa vifaa kwamba huyu mchezaji atakuwa apewe nini na nini, hasa kwa hawa wapya, kuwagawia watu, kujua saizi zao, kutengeneza majina yao. Ndio maana mimi safari ya Tunisia sijaenda, nilikuwa na kazi kubwa mno yani.
Haya, wape wa Tanzania exclusive, mchezaji gani mtata linapofika swala la jezi?
Nani alikuwa mtata?
Sio mtata, sema tu kuna changamoto kwa sababu kuna wachezaji wengi unakuta msimu uliopita labda alikuwa anavaa medium, msimu huu anakuambia kutokana na jezi ilivyokuwa nzuri mimi nataka small ambayo inanenea vizuri tofauti na msimu uliopita.
Okay. Kwa hiyo Bajana hazingui.
Ah, Bajana hazingui.
Si ndo?
Wote wazingui hao.
Bajana?
Wote wazingui hao.
Bajana jamani, unachomoka kwenye hili kweli?
Yes.
Bajana yuko vizuri kwa sababu hana shida kwa upande wa vifaa.
Na ndo afisa habari wa kwanza kutengeneza jezi ambayo sasa hivi imepanda bei mtaani, inatafutwa jezi ya goldi kwa hela yoyote ile itakayopatikana. Jezi ya goldi watu wanataka waipate. Kwa hiyo Hamisi pamoja na Nzawila, Jose na kit managers wetu wote wamefanya kazi nzuri sana kina Mtunguja kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa hapa ilipo kwa maana ya kit. Kwa hiyo kwenye msimamo wa jezi tunaongoza kitaifa na ni kwa sababu ya hawa watu. Alafu kutoka hapo sasa tunahamisha ukali wetu wa jezi uwanjani mpaka waseme.
Sawa, mpinzani Young Africans mmemtazama kama mpinzani wa aina gani? Umezungumza hapo kwamba tunaanza naye alafu tunaelekea fainali. Bila shaka kama una matumaini ya 100% kwamba mnashinda na mnaondoka.
Unajua kwenye timu ambazo hatujazifunga karibuni tukazinyanyasa kwa matokeo mazuri ni Young Africans. Na ni timu ambayo inawezekana sisi kuifunga kwa sababu hata mchezo wa mwisho tumecheza hapa wa finali walikuwa wameshika bomba kuanzia mechi inaanza mpaka inaisha. Wameshikilia bomba yani namna hii mpaka mchezo unaisha. Kwa hiyo this time around, kwa sababu tumepata nafasi ya kureshuffle timu yetu, tuna mwalimu mpya, benchi la ufundi jipya, tumepata proper pre-season. Kwa nini tusijitambe kwamba tunaweza kuwafunga? Ijapokuwa wao ni timu nzuri, ni timu ambayo kusema kweli ni miongoni mwa title contenders, wanao uwezo wa kudeliver kitu ambacho tunabishana nacho kila siku. Kwa hiyo let's just hope for the best, tuone itashia wapi.
Kuna mahali niliona imeandikwa kwamba Bangala hatocheza mchezo dhidi ya Young Africans. Nataka kusikia kutoka kwako kwa sababu wewe ndo ambaye unatupa taarifa hizi. Kuna ukweli wowote?
Yannick Bangala kwanza alipata injury ndogo mazoezini na ni injury ya kawaida sana. Unajua kuna majeruhi na majeraha, hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo alipata injury ndogo ambayo imemfanya apumzike angalau kwa siku mbili hizi, na kwa mujibu wa ripoti ambayo tuko nayo, mwalimu anasema kwamba anahitaji kuwa angalau kwa siku 5 nje. So mpaka hivi tunavyozungumza kuna 60% za kucheza, 40% za kuto kucheza. Ijapokuwa ni mchezaji ambaye tuko naye kwenye msafara wetu na alikuwa akifanya program ambayo alikuwa amepewa na mwalimu kabla ya sisi kwenda kujiunga na yeye, na hata tulivyojiunga na yeye ameanza kufanya mazoezi, so we are all happy kwamba yuko na sisi na yuko upande wa winning team.
Moto utawaka pale Mkwakwani Tanga? Au tutasema tena tu walishikilia bomba?
Mimi siongei.
Eh?
Mimi siongei.
Nikumbuka ile message ya Feitoto, ile comment.
Kasema atawakumbusha Tanga, watamkumbuka Tanga.
Yeye mwenyewe anasemaje kuhusiana na mchezo huu?
Faisal, kinachonitisha unajua, bora angesema, hajaongea chochote mpaka saa hizi. Hata leo tunakuja barabarani huko watu wanajaribu kuomba hata kupiga naye picha. Fei kalala tu kajitulia zake, hana shida, anachezea iPhone 14 yake, hana muda na mtu. Kaonekana wakati wa kupanda basi na kushuka basi tu. Ndio nakwambia, kaonekana muda wa kupanda na wa kushuka. Unaongopa bwana Hamisi?
Kweli bwana.
Ila akasema tuache miguu izungumze.
Unawapa salamu gani wapinzani wenu?
Wao mpira mzuri tu uchezwe, game ziwe fair, kila timu ikae kwa vile ambavyo ilikuwa imejiandaa, alafu tuone Mungu anatupa matokeo ya aina gani. Basi.
Dogo, ratiba mshaiona na mmepost ligi ya NBC.
Tunaanza mechi yetu ya kwanza na Kitayosce ambao ni Tabora United. Alafu tuna mechi ya pili ambayo tutacheza pale pale Chamazi. Tuna mechi tatu ambazo tutacheza Chamazi nyumbani, ikiwemo mchezo wa Singida Big Star na Tanzania Prison. Na baada ya hapo tuna mechi zingine tatu ambazo zinafuata, zenyewe ni za away, including mchezo wa Yanga. Na kuna mchezo mwingine dhidi ya Namungo, kuna mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo hatuogopi kwanza kucheza hizo mechi. We are very happy kwamba hiyo michezo pia imekuja mapema kwenye macho yetu. Tunawatakia heri wapinzani wetu, lakini pia tunajitakia mema kwenye hii kampeni ambayo tunaianza ya kuelekea ubingwa kwa msimu unaofuata.
Nikushukuru sana, tutakutana kesho.
Asante.
Tulikuwa tukizungumza na HASHIM IBWE, msemaji wa klabu ya Azam FC, akigusia kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Young Africans ambao ni nusu fainali Ngao ya Jamii tarehe 9 siku ya Jumatano pale katika uwanja wa Mkwakwani hapa hapa jijini Tanga. Hii ni Ayoma Media, naitwa Zaina Muhammad, kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice.